Wanasiasa eneo la Magharibi wameshauriwa kutowatumia vijana viongozi wa taasisi za elimu kuendesha siasa zao shuleni, kwani msukumo huo umeanza kuathiri masomo katika taasisi za elimu. Mwanahabari wetu Wilson Muyanzi anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Naibu mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT Aggrey Namisi na katibu wa KNUT Bungoma Mashariki Robert Mandila wanataka wanasiasa kuondoa siasa katika shule, wakisema hatua hiyo inaathiri masomo na maendeleo ya shule.
Unless indirect, lakini yene yonye. Webuye East, ninaomba wanasiasa pahali tulipo tuachane na mambo ya kuinterfere na administration ya mashule. Lugusi Secondary School ilianguka kwa sababu mwanasiasa mmoja alikosana na principal na akaenda kuambia wazazi watoe watoto, and that is about 15 years ago. Up to this time Lugusi Secondary School haijapanda, imekaa pahali ipo, kwa sababu mwerevu anaweza jenga, pumbafu ata destroy, and it doesn't require a person who went to the university to destroy a building. Sasa nataka kuomba mambo yenye imefanyika Ndivisi. Ona juzi walikuwa wameweka watu waende waweke padlocks, waende wafukuze principal wa Ndivisi. Wanafanya hivyo siku ya open. Right now Ndivisi is celebrating results. If we could have gone ahead kuenda kufukuza huyo principal, saa hii wakati walikuwa wana celebrate results wangekuwa wanasema namna gani? Na ninataka kusema wanasiasa, keep off bwana.
Mimi pia huwa nawakumbusha mara kwa mara, usifunge geti ya shule, usifunge kanisa, usifunge barabara ambayo watu wanapita, na pia usifunge mahali ambapo watu wanakunywa maji, kisima cha maji. Angalia watu ambao wamejaribu kufunga funga hizo vitu, angalia familia zao. Hata kama mtoto wako ni engineer, anashika kazi siku moja amefutwa, ameiba ama ameenda. Ambacho kilifanywa ni Ndivisi Girls, those are goons. Madam Chief, we want those people to be arrested. Because as we are talking now, the chief principal amepose a positive what? Deviation. Na wewe unakuja kwa barabara, huna mtoto kule Ndivisi Girls, wewe ndio unacheza kwa barabara, tunataka kufukuza madam. Those ones we term them as goons. And we are going to also mop up you people. Wacha shule zikuwe na walimu.
Matamshi haya yametiliwa mkazo na mwakilishi wadi ya Mihu Violet Mahanu ambaye amewataka wanasiasa kusitisha mwelekeo wa kuwatumia vijana kuharibu mazingira bora ya elimu, akisema mara mingi wale ambao huvuruga shughuli za shule wanatumika kisiasa.
Sasa kuja kufungira abana bali makhengera musikulu tasika balabile principal. Principal amekuja hapo ni mgeni and she's retiring very soon nafikiri. Lakini nolenda nabira masika mungolo bendibisi. Ukiuliza watu wa Ndivisi bali mlafungiranga mwalimu bali ifuatawe. Unajua they are blaming sisi leaders. Pia mtuambie leaders tuache kuingilia institutions. Kwa sababu nafuata hao vijana kulola walishikwa na wakatambua kiongozi ambaye aliwatuma kwenda kufanya hivyo. Hivyo viongozi kule vilange kazi F. Kwani tuanze kuingilia walimu kwa mashule zao?
Hata hivyo, wazazi wameshauriwa kuwaruhusu wanao kurejea shuleni, ikibainika kuwa hadi sasa kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajajiunga na shule kwa muhula wa kwanza. Matamshi haya yamesemwa na Patrick Musinai ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu Webuye Mashariki KEPSHA.
Kwa hivyo nawasihi wazazi muwaachilie watoto nyumbani, waache shuleni, na pia muwapatie mahitaji ambayo inahitajika wakiwa shuleni.
Wamekulipia shilingi 8,000. Wewe inatakana tu upeleke mahindi. Tena unaona wanarudisha mtoto nyumbani. Rim paper moja wanarudisha mtoto nyumbani. Madam Chief huko hapa. Turudi hiyo wakati ilikuwa ya Litunda DCC hapa. Shika hao wazazi tuende nao Webuye tuwapeleke kotini. Wewe wamekulipia karo 8000 alafu kununua rim paper tena unataka mheshimiwa akununulie.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Webuye, jina langu ni Wilson Mianzi.